Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Leo nimekuja na mada nyingine, mada ambayo itaenda kutufundisha kuhusu ndoto. Na ndoto ya leo ni ndoto za kuhusu kuona viumbe kama hawa, yaani nyoka. Kwa hiyo leo nitaenda kuchambua kidogo kidogo kuhusu ukiona nyoka katika ndoto au njozi yako, na kulingana na hali ambayo utamuona nyoka, na kulingana na size ambayo utamuona nyoka, na kulingana na maumbo tofauti ambayo utaenda kumuona nyoka. Nitaenda kukuelezea vizuri kabisa, ila ni wewe kuniwekea masikio yako ili tuweze kujua ni nini ambacho kinakuwa kinamaanisha endapo utamuona nyoka katika njozi au ndoto yako. Basi wapendwa wangu, nitarudia kwa mara nyingine, kama wewe ni mgeni au hujawa mwanafamilia bado, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike pia na kucomment. Lakini pia mpendwa wangu, kama ni mwenyeji basi asante kwa kuendelea kurudi na kukaribisha tena, na tuendelee na kipindi chetu cha leo. Unapomuota nyoka amekufa katika njozi yako, yani katika hiyo njozi yako unamuota huyo nyoka ambaye unamuona amekufa, basi unakuwa unapewa ishara, unaepushwa na uadui wa mtu anayekufikiria mabaya au shari ya mtu. Lakini unapomuota nyoka mdogo, yani ni nyoka, kinyoka kinakuwa kidogo, inakuwa inakupa ishara ya kwamba hivi karibuni utaenda kupata mtoto. Lakini unapoota umeua nyoka juu ya kitanda chako, unatafsiriwa kwamba utafiwa na mkeo. Yani kama umeshakwisha kuoa basi utaenda kufiwa na mkeo. Hiyo unakuwa unapewa hiyo ishara kwa haraka zaidi. Lakini ukiota umeua nyoka kwa fimbo, ni ishara kwamba hivi karibuni utaenda kuoa, na kama ni mwanamke basi utaenda kuolewa, kama endapo utaota umeua nyoka kwa kutumia fimbo. Lakini pia mpendo wangu, ukiota umeua nyoka kwa jiwe ni dalili ya kupona. Kama ulikuwa una tatizo, kama ulikuwa unaumwa, basi ni dalili ya kupona au kutokwa na jini katika mwili wako. Najua kuna watu wanakuwa wana majini ambayo labda yanakuwa yanakusumbua. Sasa ukiota umepiga jiwe, umemuua nyoka kwa kutumia jiwe, basi hiyo ni ishara ambayo inakuonyesha kwamba jini linatoka katika mwili wako. Lakini ukiota umeua nyoka kwa upanga na kumgawa katika vipande vitatu, hiyo inakupa ishara kwamba utamtalaki mkeo talaka tatu. Kwa hiyo unakuwa unapewa ishara mapema kabisa kwamba utaenda kumpa talaka mwenza wako, mke wako. Lakini ukiota joka kubwa linalozonga mwili wako ni dalili ya jini aloingia mwilini, anatafuta sehemu ya kujificha ndani yako. Na pia tena mpendwa wangu, katika hiyo hiyo ndoto yako ukiota nyoka anaungua kwa moto, ni dalili ya kufanya kazi kwa kile kisomo cha aliyofanyiwa mgonjwa. Kwa hiyo endapo ukimwota nyoka anaungua katika moto, kwa hiyo ni yale majibu ambayo mgonjwa alikuwa anasomewa ili apone. Kwa hiyo unapewa ile ishara sasa ya kufanya, yani ya kile kisomo ambacho alikuwa anaombewa mgonjwa. Lakini pia ukiota unafukuzwa na nyoka ni dalili ya kuwa jini aliyekuingia hajakaa vizuri mwilini mwako. Kwa hiyo ni ishara mbaya, na pia anakuandama au adui yupo katika mbio za kukudhuru. Kwa hiyo ukimuona hivyo nyoka basi ujue maana yake ndiyo hiyo. Lakini pia ukiota una nyoka shingoni mwako ukamkatakata, basi hiyo inamaanisha kwamba utatoa talaka kwa mke wako. Lakini kuota nyoka mara nyingi sana, yani kama unapata ndoto za kumuota nyoka mara kwa mara, hiyo Ukienda kwa uhalisia mkubwa sana, basi inakuwa inakupa dalili ya wewe una jini mahaba anakuandama mwilini mwako. Ukiwa ni mwanaume, basi utakuwa na jini mwanamke anayekuharibia nguvu zako za kiume na kukuharibia kazi, na maisha yako yanakuwa ni magumu, kila unachokifanya hakiwi sawa. Ukiwa ni mwanamke unaota kila mara unaona nyoka, basi ni dalili ya kuwa una jini mwanamume, jini mahaba anayekutia mikosi na kukuharibia wanaume, na kizazi chako na maisha yako yanakuwa magumu hata ukifanya nini. Kwa hiyo kinachotakiwa mpendwa wangu ni kufanya namna ya kutaka au kumuondoa. Kama wewe ni Muislamu basi utafanya kisomo, lakini pia kama ni Mkristo pia utafata dini yako ambavyo inaweza kukusaidia wewe kuondokana na hiyo adui mbaya ambaye anakunyemelea. Lakini haimaanishi tu kuwa kwamba ukiwa katika dini fulani basi hauwezi kwenda katika dini fulani kuhitaji msaada. Kama inawezekana, kama unaona inaweza kukusaidia, basi fanya ibada mapema sana, fanya njia ambazo zitakusababisha wewe kuondokana na huyo kiumbe wa ajabu, kwa sababu itaenda kukusababisha maisha yako kusimama, mambo yako kuwa magumu sana, na kila unachokifanya basi wewe utakuwa unaona uzito kwako. Hizo ndoto basi zinakupa ishara ya kwamba unatakiwa kufanya mpambano wa kuondokana na huyo adui mbaya. Basi ni vizuri sana kama utafuta njia ambazo zitaenda kukusaidia. Lakini pia kama utaona unashindwa kuzipata hizo njia zitazoweza kukusaidia, ni vizuri basi ukaniachia comment, alafu kulingana na tatizo lako mimi nitakupa mwelekeo au nitakupa ushauri jinsi gani ambavyo utaweza kuondokana na hilo tatizo. Ni vizuri tu kama utaniachia comment, kama ni mtu wako wa karibu basi ana hilo shida, basi utaniachia comment ili niweze kujua jinsi gani kulingana na hali yake aweze kufanya nini hilo tatizo liweze kumuondoka mbali zaidi. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, nitarudia tena na tena, msiwe mnanichoka. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujifunza mambo mengi sana kupitia chaneli hii, ili tuendelee kuwa pamoja siku zote. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kijacho. Asanteni.